Wainuliwe kutoka roho ya umaskini, wahamishwe kutolewa kwa mahangaiko. Baba yeyote ni mwanangu mahali hapa kwa madhabahu, ninamtabiria nyota atakapochukua mwili huu aondoke kwa madhabahu ya umaskini, ili nimpandishe to another level. Yesu, saidia mwanangu na muinua mikononi mwako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Can you read for me Matthew 26, chapter 26, Holy Communion teaching scriptures?
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
Wakati huo Yesu akawa anaumega mkate na akawaambia, huu ndio mwili wangu. Ninataka uchukue hii mwili, uchukue mwili wako, uambie Mungu, mwili huu wangu, sitateseka na sitahangaika, lazima nitafakari mambo mazuri. Nitakapochukua my Holy Communion, lazima maisha yangu yabadilike. Ulisikia, enendeni na namba 7 kwa Holy Communion, enendeni na namba 5 kwa Holy Communion, lakini Bwana ananiambia kwamba Yesu akawaambia, chukueni mwili wangu na mule mwili huu, na huu mwili mnapokula hamtakula tena mpaka nirudi. Lakini nimewaambia mule mwili huu kwa kunikumbuka mimi. Unapokula mwili wa Kristo unamkumbuka Yesu ni tajiri, na wewe unaanza kupokea utajiri na nyota ya kibali kutoka mbinguni. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu. Nataka uinue juu, sema Bwana Yesu. Inua juu, sema Bwana Yesu, nitakapopitia hii njia maisha yangu hayatahangaika. Nitakapopitia hii njia sitateseka, sitahangaika kuanzia leo na hata milele. Na uchukua mwili wa Kristo, sitateseka, sitahangaika, sitayapitia kuanzia leo na hata milele. Ninakutabiria mwanangu, roho ya umaskini sio yako, roho ya ugonjwa sio yako, roho ya kuteseka sio yako. Kupitia neno mpone, kupitia neno machozi iondolewe, kupitia Holy Communion upone, kupitia Holy Communion uwe tajiri, kupitia Holy Communion ufunguliwe, kupitia Holy Communion usiteseke. Kuanzia leo ninakutabiria nyota, ninawatabiria malaika, msitoke mahali hapa jinsi mlivyo. Kuna watu wameyanena madhabahu vibaya. Nataka nikwambie leo kuna moto inatembea. Leo kuna watu wanahangaishwa. Leo kuna watu wanateseka. In this Holy Communion, kama kuna mtu alitusi madhabahu, leteni tu mbele. Najua kuna laana zinaondoka, laana zake zinaondoka. Madhabahu ya vifo ninayaondoa kwa maisha yako. Madhabahu ya vifo ninakataa kwa maisha yenu. Kila madhabahu aliyoweka ninakatanisha kwa jina la Yesu. Neno likasema nini?
Akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo.
Damu ya Yesu Kristo ni agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Yoyote anayekutesa kunyweni agano, agano ya kuandika utajiri wangu, ninakupea agano ya utajiri. Mami uliye mahali hapa upone, baba uliye mahali hapa upone, dada uliye mahali hapa upone. Ninakuondolea roho ya umasikini na kuondolea roho ya kuhangaika. Biashara zako zinatembea. Yoyote ninapotabiri namna hiyo, kuna watu maskini natoa kwa mikono.
Baba yangu, unisafishe kwa damu ya Yesu, unisafishe kwa damu ya Yesu.